Suleiman Makame Issa alipata kura 67 sawa na asilimia 7. Hafidh Ali Saleh alipata kura 241 sawa na asilimia 24. Saidi Mzee Saidi alipata kura 301 sawa na asilimia 30. Na Saidi Isa Mohamed alipata kura 388 sawa na asilimia 39. Idadi ya wapiga kura waliojisajili ilikuwa 1014. Idadi ya kura zilizopigwa zilikuwa 1003. Kura halali zilikuwa 997 na kura zilizoharibika zilikuwa 6. Katika awamu ya pili ya kutafuta makamu mwenyekiti Zanzibar, tumekuwa na wagombea wawili. Yule mmoja alijitoa na ametueleza hapa kwa heshima kubwa, akabaki Said Mzee Said ambaye kura zilizopigwa tulizopiga sasa hivi ni 706, kura halali ni 700, kura zilizoharibika ni 6. Kura za ndio ni 625 sawasawa na asilimia 89. Kura za hapana 75 sawasawa na asilimia 11. Kwa hiyo tunayo heshima kumtangaza Said Mzee Saidi kuwa makamu mwenyekiti Zanzibar. Naomba tuongezee makofi zaidi na nderemo. Sasa tunakwenda kwa makamu mwenyekiti Tanganyika Bara.
Naomba taarifa tafadhali, naomba matangazo ya matokeo ya uchaguzi yaendelee. Naomba matangazo ya uchaguzi yaendelee. Wagombea ambao waligombea ambao wako ukumbini waitwe waje ukumbini na wataarifiwe matangazo ya uchaguzi yanaendelea. Matangazo ya uchaguzi yaendelee. Asante.
Asante katibu mkuu. Katika uchaguzi huo wa makamu mwenyekiti bara, idadi ya wapiga kura waliojisajili ni 1014. Idadi ya kura zilizopigwa ni 1005. Idadi ya kura halali ni 998 na kura zilizoharibika ni 7. Hivyo ikawa ifuatavyo: Matayo Filipo Gekul akapata kura 49 sawa na asilimia 5. Ezekia Dibogo Wenje akapata kura 372 sawa na asilimia 37. John Weke akapata kura 577 sawa na asilimia 57. Kwa hivyo, kwa niaba ya wazee wenzangu tunamtangaza John Wegesa Heche kama mshindi katika nafasi ya makamu mwenyekiti bara Chadema. Ndugu wajumbe, naomba niendelee. Sasa tunaingia katika nafasi ya mwenyekiti wa Chadema Taifa, na kura, idadi ya wapiga kura waliojisajili ni 1014, ni 999. Kura halali 996 na kura zilizoharibika ni 3. Hivyo ikawa kama ifuatavyo. Mheshimiwa alipata kura 1 sawa na asilimia 0.1. Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe alipata kura 482 sawa na asilimia 48.3. Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu amepata kura 513 sawa na asilimia 51.5. Kwa hivyo tena, kwa niaba ya wazee wastaafu na pia kwa niaba ya mwenyekiti wa kikao ambaye samahani sikutaja mwanzoni, lakini huko kabisa hapa, tunamtangaza ndugu Tundu Antipas Lissu kama mshindi wa nafasi ya mwenyekiti wa Chadema Taifa.
Ndugu wajumbe, naomba tukae. Asante. Naomba niseme neno moja. Napenda kusema ndugu wajumbe kwamba katika uchaguzi huu tumeshuhudia jambo moja ambalo kutokana na uzoefu wangu katika nchi kadhaa duniani, nadhani mnanisikiliza, kutokana na uzoefu wangu ambako nilikaa Marekani karibu miaka 20 na zaidi kama profesa wa maadili na falsafa, nimeshuhudia chaguzi za nchi ambazo demokrasia zao zimekomaa, na kila wakati niliona kwamba katika chaguzi za demokrasia safi matokeo ya wanaogombea mara nyingi hayatofautiani sana, kwa sababu utakuta wagombea ni watu wenye nguvu kubwa, hivyo tofauti inakuwa kidogo. Kwa mfano, katika tofauti ya leo kati ya hawa wawili, tofauti ni kura 31 tu. Hiyo inaonyesha kwamba hawa ni viongozi mahiri, ni viongozi wenye nguvu, na kwa sababu wote wana nguvu, ndio pale kauli mbiu yetu inayosema inasema nini? Stronger together. Naomba nirudie, stronger together, kwa sababu kama watu wawili wana nguvu kubwa, kila mmoja anamhitaji mwingine. Mmoja hawezi kusimama peke yake. Tunashukuru kwamba chama chetu kimefikia ukomavu wa hadhi hii, kwamba tunaweza kuwa na wagombea wakapata kura zinazokaribiana ukilinganisha na pale tulipokuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa, tukaambiwa ati kuna aliyeshinda asilimia 99.1 na mwingine ameshinda 0 point kituo. Sasa kweli ni ushindani hapo eh? Kuna kushindana pale, ushindani ambapo watu wanapingana, wanapata kura zinakaribiana, chama kinaendelea mbele na nguvu kubwa. Niseme kwa kumalizia, nimekaa katika chama hiki miaka 32 tangu kilipozaliwa na sijaona nimeona kwamba wakati huu ndio kilele cha ubora wa chama chetu Chadema. Pongezi sana viongozi siku hii. Pongezi sana kwetu wanachadema wote, pongezi sana kwa wale ambao wameshinda na pongezi kwa wale wote waliogombea. Asanteni sana, Mungu atubariki.
Peoples. Kwa heshima ya muda, najua meza kuu yote ingependa kuzungumza, lakini naomba sasa niwashukuru tu wazee kwa kazi kubwa ambayo